Tundu Lissu bwana karejea.
Yeah.
Amerudi.
Anazungumza
Kwamba
Eh.
akiona sehemu pana kikundi cha watu
Hii ni nzuri sana kama ni hivyo.
Eh.
anashusha madini.
Na okay.
kikundi cha watu.
Bado anasubiri vibali eh?
Ah, vya chopa.
Vya helikopta.
Eh.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo akipita sehemu akiona mikusanyiko watu wanacheza cheza draft pale.
Mm.
Ingawaje Tundu alikuwa anatumia helikopta, kwani si alikuwa hatumii?
Lakini pia mkakati wao ni kuhakikisha kwamba wanatumia helikopta katika baadhi ya maeneo ambayo watakuwa wakifanya mikutano kwa hivi sasa.
Mm.
Lakini sio kwamba ni kwa yale maeneo ambayo anaenda mwenyekiti.
Mm.
Ni wote.
Pia wakati fulani anaambatana na baadhi ya viongozi wa kamati ya juu
Na makamu wake ndio.
Okay.
wa chama.
Kwa bado.
Lakini ilikuwa ni kwa ajili ya mwenyekiti.
Ili
Mwenyekiti tu.
Ndio.
kwa ajili ya mwenyekiti.
Yeah.
Yeye haimuhusu ile helikopta.
Nani Lissu?
Aro ikitokea kama hivyo mkiambatana, ingawaje mara nyingi walikuwa wanakuwa wanafanya hivyo vitu separately.
Ah.
Kabisa, wengine wanashambulia huko, wengine wanashambulia huko
Yes, wengine wanaenda huko, yes.
Eh.
ya.
Sema ukisikiliza bana hotuba ya Lissu, kamsikilize mwenyekiti.
Mm. Eh.
Nani Mbowe?
Nagundua kabisa mbona kama
Kama
Two things different.
asante, asante.
yani things fall apart.
Hapana, hiyo kwenye kufollow up hatujasema.
Jiandaeni, huko tuendako ni pagumu sana, anasema Tundu Lissu.
Ah.
Huko ni wapi?
Anawaambia Watanzania, jiandaeni, huko tuendako ni pagumu sana.
Huko ni wapi?
Ila Watanzania anawaambia sio Watanzania wote, ni Watanzania waliokuwa anaongea nao.
Mm. Ah.
Sio kwamba hao ndo wanawakilisha Watanzania wengine.
Sasa hatujakubaliana kuwakilishana. Yaani kama wanatuwakilisha bila taarifa watakuwa wanatukosea sana.
Lakini Watanzania ambao walikuwa anaongea nao.
Lakini ni
Na alijua kwamba hizi taarifa zitafika almost Tanzania nzima.
Ndio.
Kama hivi ambavyo sasa hivi wewe umeifikia, imekufikia, lakini pia inawafikia wengine ambao hawajafikiwa na hiyo taarifa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Lakini tukifikia swala la kuwakilishana, basi nafikiri tupeane taarifa kwamba jamani, sisi wenzetu tunawakilisha huku, tunamsikiliza Tundu Lissu
Wewe na usio unafanya mambo ya magumu unajua. Umenielewa vizuri sana.
sana. Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika pia ni maafa, tope lililobeba magogo mawe laua, Samia asema yuko njiani kuungana na wananchi. Habari ipo ukurasa wake wa pili. Mwalimu ailima barua CWT akipinga kutumia bilioni 7 kufanya sherehe. Habari ipo ukurasa wake wa 19. CWT, chama cha walimu Tanzania.
Eh.
Kuna mambo huku nyie. Linaisha hili linakuja hili,
Mazito sana huko.
Hawa wataalamu wetu hawa.
linaisha hili linakuja hili. Sasa walimu hivi karibuni watafanya sherehe yao kule Mwanza na wameshakwisha kutoa taarifa.
Eh.
Ndio.
Kuna mwalimu mmoja akajitokeza kaandika barua ndefu, ina sababu nyingi.
Eh, ndefu.
Huyo sasa huyo anakuwa anawawakilisha wengi ambao wenyewe ni kama samaki.
Yes.
Eh.
Machozi yao yanaenda na maji, lakini vile vile mdomoni wanakuwa
Eh.
Ndio.
wamejaa maji.
Mm.
Yani mimi nakwambia ndugu zetu walimu bwana.
Ingawaje nimesema tu sijui hata kilichoandikwa katika barua.
Yeah, ila chama kina shida sana.
All right.
Yeah.
Ameandika pia, amesema mbona ni gharama kubwa sana zinazotumika.
Na hivi huku pia kuna ulaji huku kwenye chama huku.
Sababu nyingi sana. Huku CWT.
Yeah.
Huko wa kutosha.
Chama.
Ukumbuke kuna mtu aliteuliwa, alikacha uteuzi akabaki hapo.
Yes, akakataa ile nafasi.
Umeona sasa mambo haya?
Sikwambie mtu.
Hiyo nguvu hiyo vipi?
Hii sio kawaida hii.
Sio kila mtu anakubali
Acha kabisa huko.
Kuna yani kila mtu anakula
uteuzi.
Lakini bado walimu wana shida nyingi sana.
alipo.
Walimu, yani unajua mambo mengi kwenye nchi hii. Jicho la kwanza ni kwa walimu.
Walimu ndio.
Wanaoteseka na mikopo umiza
Ni walimu
Walimu.
wanatajwa walimu.
Eh.
Kipaumbele, yani utaanza kuwataja walimu. Wanaodaiwa ni watu wenye madeni kwenye vioski, utaanza kuwataja walimu.
Walimu.
kwenye taasisi mbalimbali za fedha.
Wanaonyanyasika kwenye baadhi ya mambo utaanza kwanza walimu. Yaani walimu, walimu, walimu.
Walimu, walimu.
Teacher, teacher, teacher.
Sasa si ni kwa sababu waga wanakuwa na uhakika wa mwisho wa mwezi. Ndio maana hata hao kwenye hayo maeneo ya kuwa wanayokopa hayo wanapewa tu.
Yeah.
Lakini pia wanatajwa hata kwenye mambo fulani mazuri mazuri.
Eh.
Ukitaja watu ambao hawazeki, utataja walimu.
Eh, walimu ndio.
Unanielewa vizuri?
Naam.
Eh.
Ukitaja watu ambao wanasaidia watu kwenda mbali sana ila wao hawaendi mbali, walimu.
Eh, walimu.
Walimu wana hali ngumu.
Walimu, walimu.
Video ya tabibu kumwagiwa maji tiba ya zua balaa. Habari ipo ukurasa wake wa 3.